Vipi?
Bana, mambo poa.
Jambo kama limefana hivi.
Jambo limekuwa zuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwa leo tunafurahia mashabiki kwa siku ya kilele cha Simba Sports Club, na unavyoona mashabiki wamejaa. Nadhani mageti kuanzia asubuhi majira saa 3 mageti yamefunguliwa na watu wameingia wengi.
Watu wanasema sold out ile ilikuwa ni ya mchongo sana.
Ni ya mchongo. Hakuna mchongo.
Yeah, kwamba imetangazwa sold out lakini tiketi zinaendelea kuuzwa street.
Tiketi hakuna tiketi ambazo zinazouzwa. Watu wanakuja na wamefurika katika uwanja Benjamin Mkapa na wengi wamekosa tiketi. Kwa hiyo hapa mpaka dakika hii, yani kiukweli uongozi umekaa na kwamba kiwanja cha shamba la bibi waweze kufungua na watu waweze kukaa katika uwanja huu kwa sababu ndani kumejaa. Haijawahi kutokea.
Unaizungumzia vipi Simba Day ya mwaka huu na Simba Day ya mwaka jana, msimu uliopita hii?
Simba Day zote ni nzuri. Simba Day ambazo zinafanywa kiukweli haijawahi kutokea Afrika nzima na wengineo wote wanaiga. Kwa sababu
Unaona utofauti upi kati ya Simba Day hii na Simba Day iliyopita?
Simba Day iliyopita zote ni nzuri na wote mashabiki wameitikia wito wa kuja kuiunga mkono klabu yao na kuja kuwaona wachezaji wao ambao ni wapya. Kiukweli Simba Day zote ni nzuri na zote yani ni hamasa kubwa ambayo iliyofanyika kwa viongozi.
Ukiangalia mtazamo wa viongozi na mtazamo wa mashabiki kama vinakinzana hivi.
Hakuna.
Viongozi wanasema wanajenga timu, mashabiki wanasema msimu huu tunataka ubingwa. Hivi kuna correlation hapo? Wewe unaona kuna vitu vinaenda sawa unapojenga timu unatarajia kuachieve mafanikio ndani ya msimu huo huo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ikiwa usajili tumeuona umefanyika. Sisi kwetu tunasema kwamba tunataka ubingwa. Na kweli mashabiki tukiwa tunataka ubingwa basi mioyo yetu inasuhuzika. Na kwa nini tunasema ubingwa tunachukua msimu huu? Tunachukua ubingwa na pia lazima tuwachape watani. Wao walitupiga na sasa na sisi tunapiga. Yaani ukipiga na sisi tunapiga. Yeah.
Blaza wanasema tarehe 8 sio mbali.
Tarehe 8 mbona kesho kutwa tu hapa? Leo tarehe 3. Kesho kutwa tu. Kwa hiyo mimi nataka waje, ikiwa ubaya ni ubwela, tunataka tuonyeshe kwamba hii sanda ambayo tulioiweka sanda hii ambayo watu wanasema sanda sanda hii tunataka kuwazika wao wenyewe siku ya tarehe 8.
Katika sajili zilizofanyika ni sajili ipi wewe una matumaini nayo sana pale Msimbazi?
Kiukweli usajili wa msimu huu ni mzuri, ikiwa ni vijana ambao wengi wamesajiliwa, wengi wametoka klabu kubwa barani Afrika na wengi wanaogopeka mpaka sasa hivi, na wengi hawajulikani kwamba wanacheza michezo yao wanacheza vipi. Yaani ile fitness yao na kila mchezaji haijulikani. Kiukweli wanatamani sana wenzetu wengine kuja kuwaona wachezaji wetu. Kiukweli Simba imesajili watoto wadogo, watoto changa damu, na pia hii ni Simba ya Spain. Ukisikia Simba ya Spain ndio hii, mkubwa anapigwa. Mkubwa anapigwa.
Lakini katika football kuna kitu kinaitwa adaptation period. Yaani lazima mchezaji apate muda wa kuadapt mazingira, kuadapt, kukliki kwenye kikosi. Inakupa ujasiri kiasi gani kusema msimu huu Simba anaenda kufanya vizuri wakati timu ndo changa na ndo inajengwa?
Kuna wachezaji ambao wanaonekana wana fitness nzuri, wanaonekana wana uwezo wa kuipeleka Simba Sports pale panapohitajika, na kweli na sisi matumaini tunaona.
Pengo la Chama unahisi alitoleta shida pale Msimbazi?
Hakuna.
Sababu kwa misimu yote ambayo Simba imekuwa ikifanya vizuri, timu ilijengeka katika muhimili wa Chama.
Hapana. Chama ni mchezaji na amekuja amefanya kazi katika klabu ya Simba na ameondoka na ameiacha klabu ya Simba. Kwa hiyo klabu ya ukiacha Simba wanakuja wengine tena zidi, yani zidi hata ya Chama. Kwa hiyo hii leo tunataka tuwaonyeshe kwamba Chama kwa wachezaji wa kina Ahoua, Akojefa, wa kina Mukwala, yani hiyo haijawahi kutokea wao wenyewe. Yani kuna watoto wadogo ambao ni wamesajiliwa pale. Chama huyo huyo atapitwa chini ya mpungu hapa.
Mchezaji gani ambaye anaenda ku overlap hilo gap la Chama pale?
Mchezaji yupo, jina lake ni gumu kidogo kwa sababu wachezaji wa Simba kiukweli yani majina yao ni magumu, lakini leo tutaona na majina, tunaomba Mwenyezi Mungu tuweze kuyafahamu vizuri zaidi.
Maana hata performance zao hatujazijua kwa sababu hata majina hatuyajui bado.
Unajua majina ya wachezaji ni majina ambayo kiukweli yani kwanza inabidi yani hata huyo Ahmed Ally mwenyewe hayajui.
Kwa ni kama tuna beti hivi tunaenda kuangalia bana hawa jamaa watatoa kitu au itakuwa vipi?
Hiyo sasa Baada ya dakika 90 ndio utajua.
Tuna uhakika nao.
Utakapomuona Akojepa na Mkwala na Ahua, umeelewa? Hapo ndio utajua kumbe sasa yule ni mtu fulani na anacheza namba ngapi na yule pale yupo vipi fitness yake. Ndio utajua sasa.
Upande wa pili wanasema bana msimu huu unakula 10. Hiyo haikuogopeshi kuona jamaa ambao squad yao imejaa mafundi ambao washaonesha kitu, sio wachezaji wa kujaribu, ni wachezaji ambao kila mtu anaona uwezo wao walishafanya.
Mimi haiwezi kuniogopesha. Yaani hiyo ni sawa sawa, yani kunguru amemnyea binadamu. Hiyo mimi haiwezi kuniogopesha hata kidogo.
Kaizer alikupiga 4 na jamaa wameenda wamempiga 4. Wewe hiyo haikupi wasiwasi mzee wangu?
Yaani wewe Kaizer mimi nimempiga hapa kwangu. Hata mimi Kaizer akiwa mimi kanipiga, lakini na mimi yani Simba ukiipiga Simba na wewe Simba itakupiga.
Sasa wewe Kaizer alikupiga kwake, afu Wanyamwezi wameenda wamempiga pale pale kwake.
Sasa wewe subiria moto wa sasa hivi. Wewe unaongelea zamani? Sisi tunaongelea ya sasa hivi ya Simba Day.
Pale Yanga pale kwa sajili ambazo zimefanyika, ni sajili ipi ambayo inakutisha, yani unaiogopa, unaona da hawa jamaa kweli ni mtani lakini kafanya poa katika sajili hiyo?
Hakuna mchezaji, hakuna usajili wote ulionitisha pale. Mimi naona wote pale ni watu wa kawaida, naona kama watoto, yani kama watoto wa pale Tandika pale. Mimi naona kama watoto wa Ndondo. Nisumbui.
Sasa tarehe 8 tutaonana hapa.
Sio mbali blaza.
Alafu tutakuwa tunakimbiana hivi.
Waambie kwamba ubaya ubwela, tukutane mimi na wewe.
Haina noma. Bro ni vipi?
Aisee ni poa.
Safi.
Safi.
Mbona kama tumeficha sura, hatutaki kucholeka hivi kwa sababu tunajua matokeo yatakuwa
Matokeo sio mabaya. Kuficha sura ni moja ya kuonesha mashabiki kwamba sisi wana Simba tunaipenda Simba.
Sasa kama tunaipenda Simba lazima tujiweke hadharani kidogo.
Hatuwezi kujiweka hadharani, kuna tekea na vipeperushi tunavyowafikishia viongozi wetu waweze kujua kwamba tunawafikishia ujumbe kama huu kwamba boss tunataka kumchania mkeka mtu huyu hapa.
Au sio? Amchanie mkeka Mangungu.
Amchanie mkeka Mangungu.
Kwa nini?
Amrudishe Babra.
Yaani Mangungu ana tatizo gani na anasababisha vipi performance ya Simba kudrop ikiwa yeye haingii uwanjani, hayuko kwenye technical bench?
Bosi hutoa pesa. Unajua kama usajili wa kina Mangungu tumeushuhudia umetuletea hasara kubwa sana. Kwanza wanapewa pesa nyingi, halafu huku wanasingizia upande wa pili kwamba bosi hatoi pesa. Hicho ndicho kinatufanya kwamba tukua hata na mpango kwamba kina Trageni. Unaona Trageni alipotoka ndio bosi akaamua kukaa kwenye ile nafasi. Hata mwitikio unaoona leo ni kwa sababu ya bosi Mo. Asingekuwa yeye amekaa katika nafasi ile, nadhani usingeona shabiki yote wa Simba anakuwa mnunuzi wa tiketi wa kwanza kutoka sehemu hii.
Simba ina scout ambaye anahusika kuangalia wachezaji kutoka pande tofauti tofauti. Mangungu sio mhasibu wa timu kwamba yeye ndo anatoa hela akasajiliwe fulani. Tatizo la Mangungu linakuja wapi?
Mangungu, yani tukizungumzia Mangungu bro, hauwezi ukaficha ni kwamba wale ni viongozi na yuko ngazi ya juu. Ni rahisi kumshawishi mtu yoyote ambaye anaweza kuwa anazungumzia jambo fulani ili kumweka mtu. Angalia bosi anasajili huku naye anasajili huku. Toa pesa, fanya tufanye hivi, lakini wenyewe wanafanya vingine. Ndio maana tunafikishia ujumbe viongozi wetu kwamba benchi pale katika ufundi mzima tunamuomba bosi Mo atuondolee wale watu wote tukao tuwataki. Trageni kaondoka tumefurahi, lakini bado kichomi tunamuona Mangungu ni kama bado ni mwiba. Atuondokee, atuachie Simba ili Simba ijijenge kama tulivyokuwa tunaitaka.
Wewe rais akiondoka Mangungu matatizo yote ya Simba atakuwa yameisha.
Nakwambia leo nadhani kwa usajili wa Mo utashuhudia kitakachofanyika hapa. Japo watani wa jadi wanasema kwamba sijui Chama kaondoka hamna lolote. Sisi tunaahidi kwamba tutafanya vizuri na timu ni ya kwetu.
Kwa mantiki hiyo na wazilishia mashabiki wa football kwamba Simba haiwezi kuachieve msimu huu kwa sababu Mangungu bado yupo kwenye timu.
Na kwa eneo lake bado tunalikataa. Hatulihiari kwamba aliendelee kukaa. Na japo bosi yupo, lakini yeye tunataka tuone wale wote ambao walikuwa wanatufelisha hatuko nao tena katika msimu huu, ili tuanze upya. Hata kama vile alivyoenda Nabi, alienda kule akiwa anaamini kwamba benchi alilolikuta alitimua na akaanza kujenga timu kikosi chake upya. Kwani watani wanajinazi kwamba sisi tumefunga, tumewapiga sijui goli 4. Angalia wameshinda katika nafasi ya ngapi katika ligi? Nafasi ya 10. Kwa hiyo bado Nabi anatengeneza kikosi. Kwa hiyo leo tukihitaji kwamba wataona mchezo wetu wa leo, alafu tarehe 8 tutaonesha. Na wamesema kwamba jezi zetu zimeandikwa sanda. Tunamzika mtu kwenye hiyo sanda ndio watajua kwamba maana ya sanda ni nini.
Urejeo wa Kibu Dennis wewe unauchukulia vipi? Kuna mashabiki ambao wanasema bana Kibu amesaliti timu, alitakiwa viongozi waachane naye. Wewe binafsi unaizungumziaje?
Kibu mtu mzuri, tunamwamini, japo wanasema kwamba Kibu ana magoli mangapi msimu mzima, lakini ni mchezaji ambaye tunaangalia kwamba ana msaada gani na anapokuwa yuko uwanjani, je, ni wangapi wanamtegemea au kumshikilia kwamba asiondoke.
Ana goli moja mzee, sio mangapi?
Ndivyo na sisi tunamwamini, na ndio maana tumesema kwamba kama hajasaliti bado tuko naye, hatuna imani naye kwamba ni ubaya. Waliosaliti chama au waliosaliti Simba tunawajua, wakina Inonga Baka tuliwaona, wakina Baleke hawapo, kuna wale wamekimbia upande wa pili, wakina Chama. Sasa hivi tutakuwa na Chama mwingine zaidi ya huyo. Tunamwahidi Mo atusikilize sisi mashabiki.